Rais ni kuzuia mapanki wakati minofu inakwenda. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, for the record, naomba niseme hizo kamati mbili za Profesa Mruma na Profesa Osoro ni professorial rubbish. Ni uongo, uongo, uongo.
Mheshimiwa Lissu, kaa chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
100% ya yanayochimbwa Geita yanasafirishwa
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mligwa, kaa chini.
Hivi tunavyozungumza, 100% ya dhahabu inayochimbwa North Mara Tarime inasafirishwa nje kupitia kiwanja cha ndege cha Kewanja Tarime. 95% ya dhahabu ya Bulyanhulu inasafirishwa nje kutokea kiwanja Bulyanhulu. 95% ya dhahabu ya Buzwagi inasafirishwa kutoka Buzwagi. Alichofanya rais ni kuzuia mapanki wakati minofu inakwenda. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, for the record, naomba niseme hizo kamati mbili za Profesa Mruma na Profesa Osoro ni professorial rubbish. Ni uongo, uongo.
Karibu tena ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, leo kuhusiana na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu nitaweza kukupa hints ambazo ameweza kuzitoa, yani pointi nne nzito kuhusiana na uchaguzi huu wa serikali za kijiji na mitaa. Basi Tundu Antipas Lissu ameweza kusema kwamba kanuni za uchaguzi zinasema endapo amebakia mgombea mmoja, basi msimamizi msaidizi wa uchaguzi atamtangaza mgombea aliyebaki kuwa mshindi kwa kupita bila kupingwa. Akasema kwamba Polepole ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi katika Chama cha Mapinduzi CCM anadai licha ya vyama vya upinzani kujitoa, CCM itafanya kampeni za kistaarabu. Akamalizia kusema hii ni akili au matope. Akaendelea kusema tena katika pointi yake ya pili kwamba katiba yetu inasema kila raia wa Tanzania aliyetimiza umri wa miaka 18 anayo haki ya kupiga kura katika uchaguzi unaofanywa Tanzania na wananchi. Polepole anasema vyama vya upinzani vilikosea kuhamasisha wananchi kujiandikisha kupiga kura. Akasema tena hii ni akili au matope. Akaendelea kwa kusema kwamba Polepole anadai vyama vya upinzani vilikosea kuhamasisha wananchi kujiandikisha kupiga kura kwenye uchaguzi wa mitaa. Hata hivyo, kanuni za uchaguzi wa mitaa na za maadili hazijakataza mtu yeyote au chama kuhamasisha wananchi kujiandikisha kupiga kura. Akamalizia kusema hii ni akili au matope. Akaendelea akamtaja Rais Magufuli kwamba ameharibu uchaguzi wa mitaa. Akasema kwamba wewe ndiye uliyewatishia wakurugenzi wasitangaze wapinzani ni washindi. Wewe ndiye uliitisha mkutano na watendaji wa kata Ikulu kuwapa amri ya kuishindisha CCM kwa nguvu. Sasa mambo yameharibika huko kimya kama vile yanayotokea.
Kuimbia mapambio. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili azimio sio azimio la bunge, ni azimio la wana CCM kumpongeza mwenyekiti wao wa CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama sisi sio wanafiki, kama wabunge wa bunge hili sio wanafiki, basi kwa vile mnataka tumsifu Magufuli kwa kuunda kamati, tuanze na Rais Benjamin Mkapa aliyeunda kamati ya Jenerali Mboma, aliyeunda kamati ya Dr. Kipokola, aliyeunda kamati ya Dr. Bukuku. Kama sisi sio wanafiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuende kwa Kikwete aliyeunda kamati ya Laumasha, akaunda kamati ya Mwenyekiti, nimesema wajibu wa kikatiba wa bunge ni kuisimamia na kuishauri serikali, sio kuisifia. 19 aliwahi kuandika kwamba once a government is committed to the principle of silencing the opposition, it has only one way to go, and that is down the path of increasingly repressive measures until it becomes a source of terror to all its citizens and creates a country where everyone lives in fear. Yaani, pale serikali inapoamua kunyamazisha upinzani, inakuwa na njia moja tu ya kupita, nayo ni njia ya kuongezeka kwa vitendo vya kikandamizaji mpaka serikali hiyo inakuwa chanzo cha hofu kwa wananchi wake wote na inatengeneza nchi ambapo kila mmoja anaishi kwa hofu. Maneno haya yametimia katika nchi yetu kwa sababu ya kubaka demokrasia kwa kutumia nguvu za kijeshi. Mwanaharakati mmoja wa haki za binadamu wa karne ya 19 aliwahi kuandika kwamba once a government is committed to the principle of silencing the opposition, it has only one way to go, and that is down the path of increasingly repressive measures until it becomes a source of terror to all its citizens and creates a country where everyone lives in fear. Yaani, pale serikali inapoamua kunyamazisha upinzani, inakuwa na njia moja tu ya kupita, nayo ni njia ya kuongezeka kwa vitendo vya kikandamizaji mpaka serikali hiyo inakuwa chanzo cha hofu kwa wananchi wake wote na inatengeneza nchi ambapo kila mmoja anaishi kwa hofu. Maneno haya yametimia katika nchi yetu.
Kushiriki uchaguzi huu kwa sababu tunajua TAMISEMI imejiondolea legitimacy ya kusimamia uchaguzi huu. Lakini ujenzi wa demokrasia ndani ya chama chetu utaendelea na tutafanya kazi za siasa kwa nguvu. Kwa taratibu gani tutaelezana siku zinavyokwenda. Lakini huu mchakato wa uchaguzi hata ukianza upya unasimamiwa na nani? Tunasema njia pekee iliyobakia ya kujenga utengemano na chaguzi zilizo za haki katika nchi hii, na lazima pawepo chombo huru, kwa maana tume huru ya uchaguzi ambayo itaratibu na kusimamia chaguzi zote kuanzia chaguzi za rais mpaka chaguzi za serikali za mitaa. Sisi hatuwezi kushiriki uchaguzi huu kwa sababu tunajua TAMISEMI
Mimi Charles Edward Kichere naapa kwamba katika kazi yangu ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Elizabeth Yoeza Mkwizu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Joakim Charles Tiganga naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi ya Jaji wa Mahakama Kuu, na nitaifanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyowekwa kwa sheria na kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Agastini Kalichuba Rwizile naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyoko kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Frederick Kapela Manyanda naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Deo John Nangela naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Angela Anthony Bahati naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Edwin Elias Kakolaki naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Angaza Ernest Mwipopo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Eferi Sedekia Kisanya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Zainabu Diwa Mango naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Saidi Mashaka Kalunde naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Katarina Tengia Revocati naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.